la Samburu.
Na washikadau katika sekta mbalimbali za kijamii walikongamana katika chuo cha kiufundi cha kitaifa cha kijamii walikongamana katika chuo cha kiufundi cha kitaifa cha Kisii kutoa hamasisho kwa vijana kuhusu ongezeko la visa vya dhulma za kijinsia. Hayo yanajiri huku takwimu zikionyesha kwamba dhulma za kijinsia zimefikia asilimia 43 katika kaunti hiyo, na hivyo vijana wanapaswa kuhamasishwa kuzuia visa kama hivyo katika jamii. Wito vilevile umetolewa kwa waathiriwa kuripoti dhulma hizo kwa wakati ili hatua madhubuti kuchukuliwa.
Coming in number 3 after Meru because of this trauma.
So my role has been in highlighting to the effects of gender-based violence issues that there are when someone goes through this experience. For instance, in Kisii, we stand at 43% in intimate partner violence. That means close to half of relationships that there are in our community here have issues to do with gender-based violence.
I would like also to appeal for more support, especially from other partners who can come on board and also assist us in creating awareness in terms of making our students aware on matters gender-based violence, how to deal with them, how to prevent.
We've talked about the forms of violence, we've talked about the effects, and we're looking at the modalities or ways of developing action plans for institutionalizing anti-GBV platforms in the various higher learning institutions that we have. So for this month, in the Muungano Gender Project, we always host advocacy and awareness forums that are held on a monthly basis. So for this month of October, we targeted having the young people only forums.
Na waziri wa utumishi wa umma Justin